Mchakato wa kuhakikisha wazee wa kijiji wamewekwa ndani ya mifumo ya serikali umeanza rasmi baada ya Wizara ya Mambo ya Ndani kuanza kuchukua maoni ya wananchi kuhusiana na sheria mpya inayobuniwa kuimarisha utoaji wa huduma mashinani katika mkutano wa kwanza uliofanyika shule ya upili ya wasichana ya Pangani jijini Nairobi. Mshirikishi wa mkoa wa Nairobi Katee Mwanza aliyemwakilisha katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omolo amesema nia ya serikali kwa sasa ni kutambua kazi muhimu inayofanywa na wazee wa vijiji na kuhakikisha wanatambuliwa kisheria. Kupitia sheria hiyo mpya wanayopendekeza, mifumo ya utendakazi vijijini itapata ufadhili na kuhakikisha maendeleo yanafanyika maeneo yote nchini. Shughuli sawia imeendelea katika kaunti 9 nyinginezo.
Awe tu kwa sababu uzee sio Article 63, sorry. Article 76.
The public participation was very good, and we have enjoyed the exposure and the training, and it is going to change the government policy in the whole of Kenya.
We wanted to carry their views to the national level so that they are incorporated in the policy. But everyone is agreed that it is necessary to have village elders. They have been part and parcel of our societies, and they play a very, very key role in the management and the administration of the lower administrative units.